Habari zenu, Ana hapa naongea kutokea AJS TV USA. Niko katika makotikoti, unajua tuko katika msimu wa baridi. It's a winter season as you see, everything is white. This is just snow. Hivi nilivyokanyaga vyote ni barafu na hapa zimeshaanza kugandaganda, kwa hiyo zikiganda hapa inabidi nini, tunaenda mwendo wa kunyatanyata kwa sababu ukifanya makosa hapa unapiga mweleka na unaweza ukavunja vitu. So lakini nimekuja hapa kidogo niwape a little mtazamo wangu nilionao kuhusu moto wa California, moto wa California huku Marekani. Lakini kabla sijawaeleza hivyo, nataka tu niwaambie, niseme mtazamo wangu mimi kidogo, si ndio? Katika maisha tunavyokuwa tunaishi, tuna binafsi, kila tatizo, jambo, janga linavyotokea, napenda to evaluate myself, meaning napenda kujitazama mwenyewe. Nasema hao ambao maisha yao yameondoka ghafla, na ndivyo kifo kinavyokuja, huwa hakina taarifa na wala hatujui kifo chako kitakuwa cha aina gani. Kwa hiyo mara nyingi mimi nachukuaga kitu kama hichi kwa ajili ya kujikumbushia, si ndio? Najikumbusha mimi mwenyewe binafsi kwamba nijifunze kuishi vizuri na watu, nijifunze kutenda mema katika kila jambo ninalotenda, si ndio? Kwa sababu mimi huwa naita hii it's a ringing bell. Unaona, ni kwamba ni ile kengele inagonga kwa kila mtu kwamba tuwe na masikio ya kusikia, tuwe na macho ya kuona. Tukiona vitu kama hivi tusiwe wagumu wa kujirekebisha kama kuna marekebisho fulani, si ndio? Anyway, sijaja kuwahubiri hapa, lakini hiyo huwa naipenda tu najikumbushia mwenyewe na ninaona ni vizuri nikishare na wewe nikikumbushia. Umeona, tunaweza kuona kwamba watu wa huko mambo ya mbali haya, tunakumbuka msimu wa COVID ulivyokuwa. Unaona, COVID ilienea dunia nzima na ilipatisha tabu dunia nzima, not tu kupatisha tabu, imepoteza maisha ya watu, imepoteza biashara za watu, imepoteza uchumi, watu wamehangaika. Mimi nakumbuka huku kwetu, hata mimi biashara yangu kwa kweli iliyumba kweli kweli, namshukuru Mungu haikufa, lakini iliyumba. Biashara nyingi zilikwisha kabisa kutokana na ule msimu. Na haya mambo yanavyotokeaga. So this is what mimi nilikuwa na compare viwili kati ya huu moto na habari za COVID, si ndio? Unajua ile COVID imetoka tishio na kwambia kote dunia nzima. Alafu watu wameenda chini kabisa kiuchumi na watu wamepoteza ndugu zao, yani ilikuwa disaster fulani. Lakini ilivyopotea watu wakaanza kuibuka, kwa sababu kwa mfano nikizungumzia huku wakaanza kupewa misaada, mabiashara wakaanza kupewa misaada kwa vile tulivyopoteza. Kwa hiyo kuna watu waliibuka kwenda to the high level baada ya hii COVID kupita. Ndivyo naona hii habari ya samahani, kuna mbwa on background. Ndivyo ninavyoona hii hali ya moto wa California. Moto wa California unaibuka tu, umeibuka tu, yani ni moto, mimi kwangu mimi naueleza ni moto ambao ni strange, yani ni moto ambao sio wa kawaida kwa kweli, ni moto ambao sio wa kawaida, umeibuka kwa kweli. Ukiangalia Hollywood saizi sio Hollywood ya kawaida, yani watu wamepoteza maisha, not only kupoteza maisha, wamepoteza properties, yani wamepoteza majumba yao, wamepoteza biashara zao. Kwa hiyo basi ni vitu viwili ambavyo mimi naviangalia nasema, watu wamepoteza maisha, watu wamepoteza majumba, watu wamepoteza mabiashara, ni moto ambao hauelewekeki kabisa. Lakini guess what? Baada ya tukio hili la moto likipita, kuna ambao sasa wataibuka kwenda katika high level kiuchumi kutokana na hii disaster iliyotokea. Umeona, it's unfortunately, lakini that is a reality. Lakini ukiniuliza mimi huu moto ni wa aina gani na huu moto unatoka wapi, mimi binafsi nitakwambia huu moto kwa kweli ni watu waovu ambao wanapandikiza vitu kama hivi. Mimi kwa mtazamo wangu ndivyo nitakavyoutazama na kuelezea, si ndio? Kwamba Samahani, kwamba kwa mtazamo wangu mimi unapandikizwa na waovu wachache ambao wanajua wenyewe kwa nini wanafanya hii, ni kwa their personal reason. Ndivyo nilivyoiangalia hata na COVID, si ndio? Kwa sababu ni moto ambao yani from nowhere unalipuka, ukilipuka basi lazima ni maovu fulani ambayo yanatendeka. Umeona? Na inateketeza vitu specific kabisa. Ukiangalia majumba ya kifahari ya watu wa Hollywood, yani yameteketea kabisa. Biashara za watu zimeteketea kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu cha muhimu, message yangu ya mwisho napenda tu niwaachie. Tukiona vitu kama hivi, tusizibe masikio la kuziba macho. Tujirudishie sisi wenyewe, tuseme kwamba tunamshukuru Mungu kwa neema ya maisha, lakini vile vile tuwe tayari wakati wowote, it's a reality. Kwa maana hiyo basi tuishi, mimi na wewe, jukumu letu ni kufanya mambo kwa haki, kuishi na watu vizuri, kutendea watu mema na kujitendea mema wewe mwenyewe, si ndio? Basi ndio hivyo tu jamani, nilitaka tu tubadilishane mawazo katika hilo swala la moto wa California. Huo ni mtazamo wa AJS. Huo moto wa California sio wa kawaida, ni moto wa waovu wachache walioamua kufanya hivyo kwa ubinafsi wao wenyewe wanaojua, si ndio? Other than that, jamani, ninawapenda. AJS here from AJS TV. Bye for now.